Mheshimiwa Cosmas Mtesigwa Bulala, karibu Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa nafasi ya kumuuliza swali Waziri Mkuu. Kwanza nitoe pongezi kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kazi nzuri anayoifanya kwa Watanzania, na mimi kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Kwimba niseme tunakuelewa sana na tunakusubiri kwa hamu utakapokuja kufanya ziara wilayani kwetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali imeweka jitihada kubwa kwenye kutekeleza sera ya maji kwa kununua mitambo ya magari ya kuchimba visima virefu vijijini kwenye kila mkoa. Na nitumie fursa hii kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuruhusu kati ya trilioni 1 za Uviko kutumika kununua magari haya. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa muda mrefu tumekuwa tukishuhudia magari haya yakiwa yamepaki, hayafanyi kazi, huku uhitaji wa maji kwenye vijiji vyetu ukiwa ni mkubwa sana. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, ningependa kufahamu ni ipi kauli ya serikali juu ya ufanisi wa mitambo hii? Asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, na mimi nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa Cosmas kwa swali zuri alilolileta. Na Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa hatua alizochukua kuhusu utaratibu wa kushughulikia masuala ya matatizo ya maji hapa nchini. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais amenunua mitambo ya kuchimba maji kwa kila mkoa wa nchi hii. Kila mkoa una mtambo wake wa kuchimba maji. Na Mheshimiwa Spika, kila ukanda una mtambo wa kupima maji yalipo ili uchimbaji usiwe wa kubahatisha. Na kila ukanda una mtambo wa kuchimba mabwawa. Hii ni hatua kubwa. Mheshimiwa Spika, tayari kazi hiyo inaendelea ambapo kwa sasa kuna takribani programu ya uchimbaji wa visima vipatavyo 900. Na Mheshimiwa Spika, nina ushahidi wa eneo moja ambalo wameweza kutumia mtambo vizuri na wakachimba kisima kirefu, ni kule Loliondo. Nilipoenda Loliondo, moja ya wilaya kame yenye shida ya maji, nilikuta wamechimba kisima kwa kutumia mtambo huo takriban mita 300 kama viwanja vitatu vya mpira, na maji hayo yanapelekwa mpaka Namanga ambako kwa muda mrefu kumekuwa na shida ya maji. Mheshimiwa Spika, kilichokuwa kinatokea ilikuwa nini? Katika kipindi cha takriban mwaka mmoja, mwaka moja na nusu, kama tulivyosema, kufuatana na prioritization iliyofanyika ndani ya serikali, ni kweli kulikuwepo na miradi ambayo ilipungua kasi ya utekelezaji, hasa hasa upande wa kupata vipuri pamoja na vifaa vingine vya kujenga kisima baada ya kuwa kimechimbwa. Na sasa Mheshimiwa Spika, kutokana na mapendekezo haya ambayo Mheshimiwa Waziri wa Fedha ameyaleta, maana yake fedha ya mfuko wa maji itakwenda moja kwa moja kwenye mfuko wa maji. Maana yake itawezesha mitambo hii ikishachimba kisima, fedha hizo zingine ambazo ziko kwenye mfuko ziweze kununua vifaa vinavyotakiwa ili kuweza kujenga kisima na kuweza kutoa hiyo huduma. Mheshimiwa Spika, hata hivyo, jambo la mitambo kupaki si la kupuuza. Nielekeze mikoa yote, wakuu wa mikoa pamoja na wizara kusimamia ili mitambo hiyo iweze kufanya kazi iliyokusudiwa. Ni kweli kuna baadhi ya maeneo bado tunaendelea na ile tabia ya business as usual, na Mheshimiwa Spika, kama waziri wa mipango ambavyo ameendelea kusema kila wakati, ili tuweze kufikia dira 2050 lazima tufanye kazi business unusual. Kuna mambo ya kuchukulia vitu kimazoea mazoea hivi. Ndio maana juzi nilimtuma waziri wa maji aende Mwanza na akachukue hatua kutokana na kilichokuwa kinatokea Mwanza, kwamba maji yako pale pale, watu wanabishana kuhusu sijui umeme haujatosha, sijui umeme umekatika, sijui mtambo umetikisika. Hivi ni vitu vya kufanya kazi kwa mazoea, na hivi hatuwezi kuruhusu vikaendelea, na ndio maana nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa kufika Mwanza na kuchukua hatua ambazo zinastahili.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana kwa majibu mazuri. Nimeona kwenye taarifa habari leo wananchi hawapati maji, lakini maji yanamwagika mitaani, na ripoti ya CAG imeandika ya mambo kwa maji mengi yanapotea mitaani, lakini wananchi hawapati.
Lakini kushukuru kwa hatua zako ulizochukua, jaribuni kurekebisha hili. Mheshimiwa Matiko.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.